A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbil alamin. Amma ba'd. Watukufu hadhirina, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuchukua fursa hii. Nimeombwa kwamba baada salati dhuhri basi nitoe kalima. Ama kwa hakika mimi si katika wazungumzaji wenye fasaha ya uzungumzaji. Mi kazi yangu ni kudarsisha, kaa na vijana ile qul huwallahu, basi alhamdulillah watanielewa, lakini kwenye kuzungumza si fasaha sana. Kwa hiyo kwa sababu nimeombwa na mwenyeji wetu Sheikh Othmani kwamba nitoe tamko japo dakika mbili, basi ibidi nichukue fursa hiyo. Ndugu zanguni, mnisikilize kwa kilima nitakayozungumza chache fupi, inshallah tuweze kuondokana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika mazungumzo yake, maneno yake matukufu Qur'ani mengi, lakini nitachukua kipande cha katika hii aya pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walakum fil qisasi hayat, walakum fil qisasi hayat, mna nyinyi katika visasi, kulipizana visasi, basi mna maisha, mna uhai. Hii ni ibara fupi sana, neno dogo sana katika Qur'an, lakini maana yake ni pana, yaweza chukua muda wa siku na zaidi, kama inakutana hasa na watu wenye fasaha au kama tunakaa darasani. Maana kama mtakaa darasani, mtaipeleka upande wa mantiki, utapeleka upande wa balagha, upande wa kinahwi, upande kila aina ya fani, lakini kuna usulu alfiqhi, yote unaweza ukaipeleka, lakini kwa mukhtasari tu, kimaana ya kawaida yaliyokuwa dhahiri ni kuona kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia sisi wanadamu kwa maana wote, mna nyinyi katika kulipizana visasi mna uhai. Haya, tuendeni katika mifano tu ambayo ni ya kawaida. Laiti kama twaifanyia kazi aya hii, kusingalikuwa na wezi. Maanake mwizi akiiba ni kukatwa mkono. Sasa sharti kisasi cha mwizi ni kukatwa mkono. Kwa hiyo mtu ajua kwamba mimi nikiiba nitakatwa mkono, angeliiba? Asingeiba kabisa, kusingekuwa na wizi. Twende tena mfano kuua. Mtu aweza ona ghasia, ameshika kisu tu au bastola, bunduki, mara moja fya amshatua mwenzake kamuua. Laiti lau watu wangalikuwa wanajua kwamba mimi nikaliua, nikiua tu basi hukumu yangu ni kufanya nini? Nami niuliwe. Kwa hiyo ingekuwa watu wasingeuana. Kwa sababu gani? Mimi nikiua nami nitauliwa, nikiua nami nauliwa. Kwa hiyo laiti tungalikuwa tunaifuata hii aya, basi watu pia wasingaliuana. Sasa kule kutokuuana Ndio tunaambiwa mnayo nyinyi uhai, mna nyinyi maisha. Kwa hiyo inshallah mimi wala sitaki kutuawilisha muda na sitaki kuwarefushia nani nafasi zenu. Najua hapo mlipo ni mashughuli, mnangojwa hapo mfanyikazi, na mimi pia nami nangojwa nikiingia darasani. Nasema chukueni kipande hicho tu, Sheikh Othman atakisherehesha. Najua yeye ni mfasaha zaidi jinsi akitambaa na zile habari zake. Sasa hapa nimemchokoza, inshallah yeye akishereheshe, kama ni leo, kama ni wakati mwingine wowote, inshallah aweze kukisherehesha kipande hicho cha aya hiyo. Ila huna yakfi inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumepata faida ya hali ya juu, faida ambayo haina kisasi. Nakumbuka tu hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo aliizungumzia Ijumaa, akasema tulu sala au tulu alqunut, urefu wa sala, wa kasrati alkhutba, na ile khutba ikawa fupi yake. Amezungumza kwa kifupi sana, lakini ni ujumbe mzito ambao una maana pana sana, na ni darsa ambayo haihitaji hata kufanyiwa sherehe. Kwanza hatuwezi kutia taalik na comment katika maneno ya Sheikh, na sisi mara nyingi tulivyofundishwa mbele ya wanazuoni, itakiwa tufunge midomo yetu na tufungue masikio yetu tupate faida. Hata mimi nimepata faida ya hali ya juu sana. Huyu ni yule mwalimu wetu ambaye tulimtambulisha, ni mfasaha sana, ila sifa ya watu wakubwa ni tawadhu, kujishusha, na ushahidi wa ufasaha amezungumza kwa ujuzi. Yani hapo tu mimi ningeshindwa kupata mada sehemu kama hiyo, ningezunguka kweli, lakini mukhtasar, short message, lakini ujumbe wa hali ya juu. Lakini si hivyo, hata pia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa katika miujiza yake, maneno yake ni madogo, lakini ana falsafa ndefu. Na Shekhe katupa darsa fupi, lakini ni darsa ya kuzingatiwa. Kwa hiyo tusiichafue chafue, haitoshereheshwa. Ni hapo wa kusherehesha hayupo, mi siwezi. Wajazakumullah khaira la husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Alhamdulillah.